Salam.
Mimi ni ndugu zenu Muislamu, kwa jina naitwa Shagufta na mtoto mlemavu ndio huyu hapo kama mnavyomuona ndugu zangu Waislamu. Mimi ni mamake na mtoto huyu mimi ndio mama na mimi ndio baba. Nimefika hapa kwa Sheikh Othman kwa ajili ya kusaidiwa mtoto Batul. Sheikh Othman anamsaidia kwa vitu vingi, anamsomea pia, na mimi ananisaidia miaka mingi sana najuana naye. Sheikh Othman ni kama ndugu. Mpaka nyumbani anafika kumwona mtoto. Changamoto ambayo ninayo mimi ni matumizi ya mtoto yananishinda. Nashindwa kufanya kazi kwa sababu sina mtu wa kumwachia huyu mtoto. Ni wa kike, siwezi kumwachia mtu. Ndio changamoto inapokuja kwamba mimi nakuwa hali kiasi kwamba tunakosa mahitaji yote kwa ujumla. Mtoto huyu hapa alipo anavaa pampers ni ambayo ni za watu wazima. Na pampers za watu wazima ni bei kubwa. Kwa mwezi natumia 140,000 kwa pampers peke yake. Bado hatujala chakula, bado kodi ya nyumba sijalipa, bado labda tukiumwa hatujaenda hospitali. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mimi naomba msaada kwa kunisaidia mimi na huyu mtoto. Upande wa kodi tunakuazwa kila siku. Baadhi ya misikiti pia nimeenda. Nitapenda kumtaja shekhe moja ambaye anapenda sana kunisikiliza. Anaitwa Shekhe Wakati. Naye ananisaidia, lakini ni mchango wake inakuwa mdogo sana kwa sababu ana watu wengi, na mwenyewe sasa hivi anasema hali ya mchango imekuwa ni chini sana. Kwa hiyo namshukuru sana Shekhe Wakati. Namshukuru sana sana tena sana Sheikh Othman ambaye nipo naye hapa. Ombi langu mimi msaada kutoka kwenu. Atakayeguswa na huyu mtoto wa kwangu ni miaka 20 binti, mtashukuru, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Amen. Na yani namba ambayo ninazo mimi hapa ni Halotel na Tigo. Tigo Pesa ipo hewani na Halotel ipo hewani. M-Pesa ipo ya simu namba ya mtoto wangu. Mimi M-Pesa sina. 0712 0712 762 334.
Naam. Na Halotel unaikumbuka?
Halotel nakumbuka ndio.
Ah, bismillah.
Na Halotel 0628 78 18 32 ni Halotel. Yani ndugu zangu Waislamu, nimeulizwa swali kwamba mtoto anasumbuliwa na nini. Mtoto huyu alikuwa kama mzima, akaja akaumwa akiwa na miaka 3. Pale pale nilisaidiwaga sana, nikaambiwa hapa hakuna matibabu yake. Nikasaidiwa pesa, nikaenda India kumpeleka huyu mtoto akachekiwe. Huyu mtoto India kapelekwa hospitali ya Bombay Hospital. Baada ya hapo akapelekwa Hinduja hospitali, yote ni makubwa. Kapimwa vipimo vyote vya kichwa, kapimwa na maradhi ya watoto vyote ambayo inaweza ikamkabili mtoto, lakini akaonekana mtoto hana matatizo. Hana matatizo. Tumekaa karibu miezi 3 India kule, wanamchunguza mtoto, wanamchunguza.
Lakini maradhi haikujulikana. Nikarudi naye mtoto, hali inaenda hivi hivi, akapewa pewa vidawa lakini hakuna. Baada ya miaka miwili nikapewa msaada tena, nikaenda India nikampeleka tena, labda safari hii itaonekana, labda kuna matatizo. Mara ya pili pia kapimwa vipimo vyote, kaonekana hana matatizo. Lakini kama mnavyomuona ni mlemavu, haongei, mkono yake yote miwili haifanyi kazi, hashiki. Yani yeye kila kitu kufaniwa, kuogeshwa, kuvalishwa pampers, kulishwa kama mtoto mdogo. Ndio yani matatizo yake huyu mtoto. Kwa hiyo hospitali nimeshahangaika sana sana sana, tena hapa pia na India. India ndio nimehangaika wa kutosha, lakini hakuna mafanikio kusema.
Ndugu zangu wa Kiislamu, naomba nihitimishe kwa kujaza uungu katika roho zenu. Wallahi tupo kipindi muhimu sana. Tumeingia mwezi wa Rajab na hivi sasa tutaelekea Shaaban, na muda si mrefu tutaingia insha Allah mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna min Ramadhan. Waja wema waliopita walikuwa wakijiandaa na Ramadhani kuanzia Rajab, vitu kama hivi, kujiandaa kwa wema. Walillahi alhamdu, tukiacha kufikiria maradhi ya mtoto yatamtokaje, lakini hapa kuna haja zimetajwa. Pampers hizi tumeambiwa karibia 160,000, sijui kumbukumbu yangu, kila mwezi. Ni mshahara wa mtu kabisa huo. Lakini mbali ya hivyo, kodi za nyumba, nimesema mama ni mjane, hajaolewa, lakini pia hana mtoto huyu peke yake, ana watoto wengine pia. Na mtoto huyu kishakuwa binti miaka 20 tena, hapo alipo hata akipata kazi mama hawezi kumwacha kwa umri huyu mtoto wa kike. Mtoto wa kike anahitaji ulinzi, na mimi nampongeza vyema mama kwa kumlinda mtoto asimuache. Sababu jamii imeharibika sana sana sana, watu hawatizami udhuru wa mtu. Kwa hiyo hivi anavyomhifadhi ni sawa sawa, lakini sasa mpaka mtu akaamua kuja kusema na ushahidi anao, kupita baadhi ya sehemu kutafuta nusra na msaada wa Allah. Ni kweli Sheikh Abdul Wakati ni mtu mwema na wallahi ni katika mashekhe ambao wanasikiliza watu wengi sana, na imani anatamani kumsaidia kila mtu, lakini ndio hivyo, wanaoenda kwake ni wengi na pawa ya msikitini kwake ni ndogo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh Wakati. Na kama alivyosema mimi mama, ni kweli mimi nilimtembelea mtoto huyu baada ya kuiona hali yake. Alhamdulillah, yeye na mtoto kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu awarahisishie la hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado amemkadiria mtihani huu, na mara nyingine tunafanya ziara mpaka huko, lakini kama mnavyojua nyumba haijengwi na mti mmoja, bali inajengwa na miti kadha wa kadha. Sheikh Othman ana sehemu yake, na mara nyingine anakuwa taiti, anashindwa kusolve baadhi ya mambo. So kupitia jambo hili nikaona msaada mwingine ni waaminishe waumini kwamba insha Allah wallahi hamtopoteza na mtajiwekezea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkisaidia hapa hamjapoteza, ndugu zangu wa Kiislamu. Na mimi naomba ikiwezekana uwe msaada wa moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi hata tukimpa 1 milioni alhamdulillah ataenjoy, atacheka siku mbili tatu, lakini ishakwisha. Tunaomba wale ambao Mwenyezi Mungu amewabarikia neema ya pesa, wawanulie usafiri, wawanulie usafiri, wawajengee nyumba, wawafungulie akaunti. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Watu wa nje hawa ni ndugu zenu, wasaidieni, na hata watu wa ndani inshallah kheri. Na hata wale ambao hawawezi kufanya makubwa, hata hayo madogo. Mtu mmoja USA anasema mtu ukimpa $100 huko hata akushukuru, maana ni hela ndogo ya kawaida. Kwa huku Tanzania hiyo ni karibia 230,000, wallahi si ndogo. Huku mtu anakula karibia mwezi pesa kama hiyo.